Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, na kuna tena tumekutana kupata taarifa zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto na mashabiki zake kwamba Hamisa bana, licha kuwa ni mzuri lakini ana mkosi. Kuna dada mmoja hapa amejitokeza kwenye peji yake ya Instagram, kwenye peji ya Hamisa Mobetto, akabidi amchane na mwambie kwamba Hamisa, wewe inaonekana kuna kitu ambacho hakiko sawa kwenye mwili wako. Kuna kitu ambacho hakiko sawa. Akimtazama anamwona ni mwanamke ambaye ni mzuri kweli kweli, lakini sasa mbona hadumu na wanaume? Shida ni nini? Unabagua? Lakini wengine wanasema kwamba Hamisa ana tabia nzuri kweli kweli, sema tu ni kwamba inaonekana nyota yake sio nzuri. Sasa shida ni nini? Wanajaribu kumuuliza, wanamuuliza mwanadada huyu kinachopelekea mpaka anakuwa kwenye situation kama hii ni nini? Yani haupendeki, yani ukikaa muda mfupi unaachwa, shida inakuwa ni wapi? Hamisa aliweza kuposti video kwenye peji yake ya Instagram, video moja hivi akiwa ni akifanya tangazo, ilikuwa ni tangazo by the way, akitangaza kwamba itakuwa ni tarehe ngapi hivi, anakuambia itakuwa kama to all birds and budge, let's see it's going down this Saturday. Leo manake kutakuwa na event kubwa sana. Anasema let's get it together at Element Masaki and show them how it's done. Huyo kwa ni Hamisa Mobetto akasema kwamba leo bana leo tarehe 7 ya Jumamosi hii kutakuwa na kitu kikubwa sana pale Element Samaki Samaki. Na anasema kwamba show them how it's done. Anasema kwamba respect the vibe, anasema kwamba akahitaji pale Element TZ. Sasa kuna huyu hapa anajiita Sofia, akaja akamchana akamwambia, mimi leo acha nikwambie tu ukweli Hamisa Mobetto. Leo mimi acha tu nikwambie ukweli Hamisa Mobetto. Hivi wewe dada una tatizo gani au una kitu gani ambacho kinakusibu? Kwa sababu mimi nakuona ni mwanamke ambaye ni mzuri sana, na kuona kama mwanamke ambaye ni mzuri, una sifa zote za mwanamke mrembo, lakini sasa shida inakuja ni kwa nini wewe haudumu kwenye mahusiano? Shida ni kwa nini haudumu kwenye mahusiano? Rick Ross alikuja akakuacha. Rick Ross alikuja akakuacha. Majizo alishakuacha na ndo hataki hata kusikia habari zako kabisa, hataki hata kukusikia. Fred Vunjabei pia akakuacha, katoka mbio huyo, kaondoka zake. Diamond ndo kabisa na bado unamtaka Mbappe. Dada tulia tu, muda wako umekwisha. Yaani kifupi ni kwamba hauna nuru, hauna nyota, umeshakataliwa na kila moja. Yaani mpaka ambao wanaume umezaa nao hawakutaki. Shida itakuwa ni nini dadangu? Jiangalie mara mbili mbili, halafu tafakari, huenda kuna shida somewhere, ila wewe unaichukulia poa. Utakuwa hivyo hivyo miaka yote bila kupata mwanaume wa maana. Kwa mimi nakuambia tu jiangalie na ujitathmini mara mbili mbili, kabla mwaka huu haujaisha na wenyewe bila mwanaume. Ni ushauri by the way, lakini kwa upande wa pili pia Hamisa akiusoma atajisikia vibaya sana. Atasema kwamba da, mbona hapa kama vile kaandika kitu cha ukweli sana, mbona huyu kama vile kanigusa kweli kweli, kwamba mimi bana nakuwa kwenye mahusiano lakini sidumu. Nimekuwa na kina Majizo nimezaa naye lakini tuliachana. Nimekuwa na Mondi lakini pia tumeachana. Fred Vunjabei wameachana. Amekuwa mara skendo za kuwa yupo na Rick Ross zikatradadi mtandaoni, lakini pia sasa hivi hatuoni akiwa wote. Kwa manake unaona kabisa kwamba huyu dada kutakuwa labda na changamoto fulani ambayo inakuwa inamface. Unasema kwamba Bonj, wanasema kwamba superstar, wewe ni mzuri tu. Wanasema kwamba lakini wewe anakuhusu nini hata kama akiwa anaachwa na kila mwanaume, wewe anakuhusu nini? Wanasema ila ni kweli kabisa Hamisa, inaonekana kuna kitu ambacho wanaume wanachega hatua, wanaamua kumchoka, wanamkimbia. Kwa nini hadumu na wanaume? Kwa kweli hilo mimi nakuunga mkono. Wasema ni kweli kabisa Sofia. Hamisa hajawahi kudumu kwenye mahusiano, shida si ni nini? Atuambie, labda kuna changamoto ambayo inamface ili tuweze kujua wapi tunaanzia mashabiki zake kutatua. Wasema kwamba nimechoka kuwa mpweke na mimi kama Hamisa Mobetto. Wasema nachokupendea unadili na mambo yako tu, haijalishi unasemwa kiasi gani, lakini wewe unachofocus ni maisha yako. Hamisa wangu nakupenda sana, mrembo kweli kweli, wa muda wote ni wewe Tanzania nzima.
Wasema kwamba ukweli unauma, na ndo ilivyo. Hamisa hawezi kudumu kwenye mahusiano, huwa anajikuta ni cake sana akiwa kwenye mahusiano. Ndio maana wanaume wanamchoka haraka na kumpotezea. Angekuwa anatulia tu, haya mambo asingekuwa yanamkuta, ila kwa sababu anajiona yeye ni special, special one, haya mambo yataendelea kumtokea miaka yote. Wanasema kwamba hata wewe ushaachana na wanaume wangapi? Usimseme Hamisa kwamba eti Hamisa ndo mwanamke pekee ambaye anaachana achana sana na wanaume. Hata wewe pia ushaachana na wanaume wangapi mpaka ulipofikia hapo? Sio kumsema tu Hamisa wakati wewe mwenyewe ndo yale yale, wewe mwenyewe ndo mle mle tu. Kwamba usimseme Hamisa eti kaachana na wanaume si wala wangapi mara ni aje, wakati wewe mwenyewe ndo mle mle upo kwenye hiyo hiyo njia. Kwa kama unaamua kumsema, jisemee na wewe mwenyewe nafsi yako, usimsemee Hamisa. Huu ni ushauri. Huyu anaamua kumtetea Hamisa kwambia kwamba usimseme Hamisa tu, jiangalie pia na wewe, kwani wewe upo mpenzi uliokuwa naye toka mwanzo ndo huyo huyo, kwamba wewe hujai kuachana na mpenzi wako hata siku moja, huyo huyo ambaye umeanza naye ndo huyo huyo mpaka leo hii upo naye, kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo usimseme Hamisa sana, angalia nawe pia una mapungufu yako, usimseme dada wa watu peke yake. Wanasema kwamba da aisee, mambo haya bana ya mahusiano ni kazi kweli. Mambo ya mahusiano yana shida, yana kara yake. Haya, kwa hiyo wewe sasa hivi mpenzi wako ambaye alikutoa bikra mpaka sasa hivi bado upo naye, au tunamsema tu Hamisa kwa sababu yeye ni star? Punguzeni midomo midomo, haipendezi. Huyu anasema kwamba mimi nampenda tu hivyo hivyo mrembo wetu kabisa. Anasema kwamba nakupenda sana jamani, role model wangu wa muda wote Hamisa Mobetto. Huyu anasema kwamba another one boom. Anasema kwamba mzee wa madili, kila kukicha unapata dili jipya. Yaani wewe mwanamke ushabaki tu kuingiza pesa na wenye midomo wabaki tu kuongea, lakini wewe una make dough kila kukicha. Unasema katoto kama mama shida, unataka wenye pesa na magari ya kifahari na umaarufu, njoo tuongee, tupambane maisha yetu, Mungu atatujalia tutapata pesa. Achana na hao wenye pesa tayari wanakutesa, watakutumia na watakuacha. Mimi nakupenda kiukweli Hamisa, naomba uje kwangu tuyajenge maisha. Wenye pesa achana nao, pesa ndio kila kitu mzee baba. Wenye pesa hawawezi kuachwa kwa sababu pesa, mtakula nini? Mtakula maneno. Siku hizi pesa ndo kipaumbele ndugu yangu. Kwa hiyo pesa ndo kila kitu. Wewe sijui una maoni gani? Wewe comment hapo chini, sisi tutanao, tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya Together Online, basi usisahau kusubscribe kuja kisha unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maanisha ni kwa subscribe, itatokea alama kengele, uguse mara moja. Maana yake hapo unakuwa umeturn on notification, kila tunapopostia wewe unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu kwa wakati. Tukutane baadaye ndapo ja akibress. Ciao.